Langu jina ni Sadiki Isa almaarufu The King Manjonjo hivyo. Kwa siku ya leo bana niko pamoja na El Mish, msanii mtoto nyumbani hapa Uvira, na moja wa msanii ambaye anafanya vikubwa sana. Huwezi kaamini kusema kweli, lakini natumaini kwamba
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
atakapoongea nadhani kwamba wewe mwenyewe utakubali na utaamini kusema huu ni moja ya vijana ambao wana vipaji vikubwa sana. Mimi sure nimekubali, nimetokea kumkubali na kumwamini ya bila shaka. Bana, mambo vipi kaka?
Poa poa kaka.
Mambo yanaenda poa?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona mambo si mabaya mzee.
Tunamshukuru Mungu kaka.
I say bana, mimi acha niseme kwanza hongera sana.
Asante.
Mimi nimeweza kufuatilia toka zamani sana kupitia kazi zako ambazo unafanya hivyo.
Asante bro, asante, asante.
Yeah, bila shaka tukiongea mziki wako saizi, kuna kibao gani YouTube ambacho ni kipya saizi kwako ambacho labda hichi ilikuwa ni zawadi ambayo umetoa kwa mashabiki zako?
Ngoma ambayo iko YouTube saa hizi ni ngoma ambayo nilifanya na Afande Ready baada ya kufanya kazi na Bright.
Okay. Yeah.
Yeah, nikaona sio vema nikabakia hapo hapo. Nilienda kufanya interview Zonat na Calvin Mulungu. Nilipotoka pale nikaona siwezi nikatoka hivi hivi wakati kuna wasanii ambao wanafanya vizuri kama Afande Ready nini. Nikaona ni bora nikifanya na ule mwamba kule watu wananisikia. Nikafanya naye kazi. Ndio ngoma ambayo naweza nikasema ni ya mpya kwenye account yangu YouTube.
Nimeona ngoma inaitwa Pelekesha ambayo ilimshirikisha Afande Ready. Kusema kweli ngoma ni kali sana zaidi.
Asante sana.
Niambie tu kujua kwamba mashabiki ama wapenzi watazamaji kupitia Mapya Uvira TV wanataka kujua ilikuwaje mpaka ukapatana na msanii mkubwa huyu wa Kivu ambaye ni Afande Ready, ilikuwa kwaje mpaka mkafikia mpaka mkafanya kazi?
Ya weza amini nilikuwa nafanya interview hapa na Calvin Mulungu Zonat. Ya nikaona siwezi nikatoka hivyo hivyo, afu nikapigia simu na management. Oh, Mish mwanangu wewe ukatoka hapo hivyo, inabidi ukutane na msanii Mkongo, nataka kufanya kazi na nani? Nikasema hapa naona msanii zaidi ambaye anaiteka Kivu, ingawa sio mtu ambaye anafanya R&B kama mimi, mtu wa hip hop, nikaona ni Afande Ready. Ya ndo nikamwambia management no, nataka nifanye kazi na Afande Ready. Tukakutana, namshukuru Mungu bro, nipokea salama nini, yeye siku tukafanya kazi. Kesho tukashuti, afu akasikia ngoma zangu, alikubali. Kama alikubali kufanya kazi na mimi, yani aliona kipaji. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya, ndio hivyo.
Ya, bila shaka. Hebu tuangalie chemistry ilikuwaje mpaka mkafikia mkatoa ngoma ya Pelekesha. Pelekesha moja ngoma ambayo ina mdundo sana, huwezi kaamini kusema ukweli. So for me nimeweza kuitokea kuipenda sana. Ilikuwaje mpaka moment ikafikia tayari umeingia studio? Je, Afande Ready hakuweza kukusumbua?
Hakunisumbua sababu alisikia kazi zangu, namshukuru Mungu, nilikuwa najua ni msanii mkubwa ananizidi, ameshafanya vikubwa sana zaidi yangu. Lakini nilipokutana naye akasikia kazi zangu, akajua nilikuwa da kufanya kazi na wasanii wa hapo. Akanambia mdogo wangu naweza. Sababu nilipofika pale nilikuwa nataka tufanye fanye R&B nini, akanambia mdogo wangu twende na wakati. Mimi naweza nikasema ndio ya kwanza naimba mapiano. Akanambia mdogo wangu tufanye ngoma ya mapiano ambayo itaenda mjini na hata popote pale wanaweza wakaichezea, sababu nasikia ngoma zako ushaimbia mapenzi sana, watu wanapenda, lakini inabidi uchange mdogo wangu. Ule si kaka yangu, afu asha nitangulia. Nikaona ni sawa, amenishauri vizuri, kwani tusifanye? Hapo hapo kanambia mdogo wangu tunaimbia mada fulani. Nikaandika, kapenda maandishi, tukatoa ngoma. Ya ndio hivyo.
Mtoto moja kwa moja mara papo huko ndani ya Zone R.
Yeah.
Ukaribishwa pale vipi? Mapokezi pale Zone R hapa ni ambapo ni Goma pale, ilikuwaje kaka?
Kusema kweli, kwanza nilipofika pale sikuamini kama nimefika hapo, sababu ni kitu kikubwa. Ni media kubwa kama Mapya Uvira hapa. Ya, ni media kubwa. Nilipofika pale nilijua jamaa atakuwa ananisusia nini, ananivimbia vimbia. Lakini nilipofika akaambia jamaa alikuwa da. Akakubali nini, akanikaribisha salama, nikajikuta free kabisa sababu mtu mwenyewe alikuwa mtu wa peace sana. Nikafanya naye interview.
Yeah, okay.
Nikaona kawaida tu kama msanii.
Yeah, bila shaka.
Yeah.
Hebu twende bana, mimi sikuweza kuchoka kufuatilia, binafsi nimekufuatilia sana. Mara pap kibao pamoja na Bright, msanii kutoka Tanzania huko hivyo. Ese, mwanangu umepiga mwingi sana katika hii hapa. Sitosema. Vipi moment ilikuwaje? Hebu ambie mashabiki wa kupitia Mapya Uvira TV ambao wanakufuatilia saa hizi, moment ilikuwaje mpaka kukutana na Bright, mmoja wa wasanii wakubwa Tanzania.
Yeah.
Tuambie kwanza ilikuwa kwaje?
Yaani kusema kweli nilipitia changamoto kubwa sana. Sababu kukutana na msanii kama yule sio rahisi. Sababu ni wasanii ambao wanajigamba kwanza na wana mambo mengi mengi, ni watu wanapiga dili muda wote ule. Kuna siku nilisikia interview yake Nilisikia interview yake, afu ule mtu ambaye alifanyaka hiyo interview nilikuwa najuana naye. Nikaona da, kwa nini nisimuuzi huyu jamaa nifanye kazi na Bright? Hapo nilikuwa na kuna vitu nilikuwa naandaa na management, sababu management ilikuwa nataka nifanye collab kubwa. Nikasema huyu jamaa si mimi napata contact yake, inabidi tuangalie jinsi gani tunaweza tukafanya naye kazi. Nikapewa namba, nikamcheki jamaa, afu tukaongea fresh, nikamshawishi management ikasema huko sahihi. Ikatoa nauli, nikaenda huko. Ingawa nilipitia changamoto sana kwa msanii, changamoto ni kawaida. Kwenye muziki kabla utoboe inabidi upitie changamoto nyingi sana. Nikapitia changamoto, cha muhimu mimi nashukuru Mungu kwa sababu nilifanya kazi. Mashabiki walipokea fresh sana, namshukuru Mungu. Na hata YouTube inafanya vizuri. Ndio hivyo, changamoto kwa msanii ni kawaida, lakini mimi nashukuru tu ni hivyo, nilifanya kazi naye na ngoma ikatoka, na hapa soon tutatoa video.
Bila shaka, na ndio kitu ambacho nilikuwa nakuuliza kwamba tayari tumeona audio na nini hivyo, na audio inafuatia kusema ukweli, ndio tulikuwa tunataka kujua kwamba video sasa mpaka lini ili kuweza kukamilika.
Tumeshafanya video, sema alikuwa anasumbua kidogo sababu alikuwa na mambo mengi nini, msiba nini. Ya, ili cost sana sababu alikuwa kwenye msiba, hakukuwa da, alienda mkoani kule, afu na mimi nikarudi kutokana na kitambulisho. Ya, niliporudi huku bro, aliporudi nikaongea na management ilikuwa nataka nifanye ngoma itoke hivyo hivyo sababu ilikuwa ishachelewa sana. Nikasema mwanangu wewe nishapitia changamoto nyingi sana huko Dar es Salaam, inabidi tu nimalize kazi na huyu jamaa. Nikamfuata kakangu akanielewa, akaniomba msamaha nini, tukashuti video. Ya, nikizani nimeshaposti vipande vidogo vidogo kwenye Instagram yangu, Facebook. Muda sio mrefu tunaachia video.
Hata mimi niseme kwamba hongera sana bwana El Mish.
Asante sana kaka.
Na kwa saizi turudie nyumbani hapa Uvira. Kwa saizi ni msanii gani ambao wewe binafsi unaweza ukapenda ufanye naye kazi kusema kwamba huyu hapa nikipata nafasi au management yangu ikinipatia nafasi naweza kufanya naye kazi, ni nani haswa?
Uvira wasanii ni wengi wanaimba vizuri. Sababu mimi mtu akifanya vizuri labda nimsifie. Sababu nisiposifia mwenzangu mimi hawezi akanisifia. Lakini kwa kazi naweza nikafanya na Achillian. Ndio mtu ambaye ikitokea hata leo mimi unataka kuimba na nani, nafanya na Achillian.
Na kwa nini awe Achillian asiwe wengine, asiwe Gave, asiwe Dinamzi, asiwe Professor Mairo na wengineo?
Ndio maana nisema vizuri, lakini inatokana na ngoma ambayo wewe unaenda na wakati unajiuliza hapa watu wanataka nini? Nikiimba na Gave watu watapenda. Nikiimba sijue na King Knife watu watapenda. Kwa muda wangu naona Achillian ndio anafaa.
Twende moja kwa moja, kitu gani ambacho umeona toka umekuja hapa Uvira? Kitu gani ambacho umeona kabisa kama labda huenda kimebadilika na nini hivyo? Ni kitu gani haswa?
Kubadilika kivipi?
Kimuziki.
Kimziki kwanza Uvira nimependa sana washabiki wanapenda mziki. Ya, kuna watu wengi wanajitumatuma. Ndio hivyo nimeona kazi ipo, wasanii wazidi kujituma, waongeze bidii. Uvira kesho inaweza ikawa fresh sana zaidi.
Mr. Gave bana, Mr. Gave amesema kwamba akifa yeye na muziki wa Uvira unakufa. Unalipa kumwambia officially Mr. Gave le mwami?
Ile si maneno yake kaka. Ila ni maneno yake. Mimi naweza nikaa hapa niko kwenye interview hapa nikakwambia mimi Uvira kuna mtu ambaye ananizidi. Ni maneno yangu. Ndio kama naye aliamua kupost. Unajua mambo mitandaoni tena kiki nini. Lakini sio hivyo. Kuna watu wanafanya vizuri. Akisema hivyo inaonekana kama aamini wengine. Japo kuna watu wengi wanafanya kazi vizuri hapa. So akifa anakufa. Na muziki tuliukuta sisi. Nikifa mimi muziki utabaki. Akifa Gave muziki utabaki. Akisema hivyo inaonekana kama yeye tu ndio anaimbaga. Sio hivyo.
Mairo siku hizi analingishia watu macho matatu, simu ya macho matatu. Unalipa la kumwambia?
Hiyo kawaida. Unajua mtu akifanya siku, unaona hata mimi nikipata hiyo iPhone lazima nikingishe, sababu sio kitu kidogo kwa msanii. Watu wengi unaona kuna wasanii wengi wanatembea kwa mguu, lakini yeye kwake anaona kama ni kitu kikubwa sana. Ndio naweza nikamaanisha hivyo. Yaani anaona iPhone kwake ni kitu kikubwa sana.
Sasa El Mish bana, unalipa kuombea mashabiki zako ambao wanafuatilia kwa muda huyu hapa, na unawaidia nini hasa mashabiki kwa mara ya mwisho?
Yeah, mashabiki wakae mkao kulia. Mambo ni mengi. Kuna collab nyingi nimeshafanya hadi Kings Music, ila tunasubiri muda ufike tuposti.
Kings Music mzee.
Yeah.
Na nani tuambie?
Mimi na kazi na Vanillah bro, huwezi ukaamini.
Unyama mwingi.
Nina kazi na Vanillah bro.
Spana.
Sijataka kuposti, nina kazi na Spana bro. Yeah.
Bwana, hata mimi niseme hongera sana, lakini mimi acha niwaambie mashabiki kwamba Mimi nasubiria ngoma pamoja na Vanillah ambayo kwa sasa ni fundi wa kuandika, wanamuita fundi kwa sasa.
Pana.
Bila shaka.
Yeah.
Ebane, Elimisha, hata mimi nikushukuru sana.
Asante kaka, nashukuru kwa nashukuru hivyo.
Thank you so much.
Asante na kwako pia kaka.
Asante sana. Nyuma kamera ilikuwa ni Davis Kani, mwamba huyo. Thank you so much. Goodbye.